She no like it, got on nothing, but she go chop am.
Exclusive from soloplay.ng.
She no like it, got on nothing, but she go chop am if you give her cucumber. Waka from Trans-Amadi till I like picking, she can with the locumba. Baby, make her give you solid, make her even mix am with Aliana walk pow. Ewe de mi te, te ni te te li te te li te. Feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She said till infinity, till infinity, infinity, infinity. Oh, no, no. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No, no, no. She said till infinity, oh, infinity, infinity, oh, infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No, no, no.
Yeah, I take Kalauska, cover me like babushka. Booty like Toke Makinwa, and your body you different animal. Sangalo me like a JJ, make I beat on like I'm Sonny Wike. It's what you do with the banana, go determine if you go get us for banana. Every man show yourself, do what you do. Use Kayamata, you feel use juju. They don't play me your tape for artillery. You dey use collect boy salary. Make I put firewood for the fire. Send you the wire. Now you I go am and I no go retire. Bedroom voice be like say you dey for the choir. Do re mi so lati do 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 mi la la.
She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She said till infinity, till infinity, infinity, infinity. Oh yo yo. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No no no. She said till infinity, oh infinity, infinity, oh infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No no no. She said till infinity, till infinity, infinity, infinity. Oh yo yo. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No no no. She said till infinity, oh till infinity, infinity, oh infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in. No no no.
Make I put firewood for the fire. Send you the wire. Now you I go am and I no go retire. Bedroom voice be like say you dey for the choir. Do re mi so lati do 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 mi la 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 la.
Exclusive from soloplay.ng.
She no like it, got on nothing, but she go chop am if you give her cucumber. Waka from Trans-Amadi till I like picking, she can with the locumba. Baby, make I give you solid, make I even mix am with Aliana walk pow. Ewe de mi te, te ni te te li te te li te. Feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. Infinity, infinity, oh, yo, yo. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no, no, no. She said till infinity, oh, infinity, infinity, oh, infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no, no, no.
Yeah, I take Kalauska, cover me like babushka. Booty like Toke Makinwa, and your body you different animal. Sangalo me like a JJ, make I beat on like I'm Sonny Wike. It's what you do with the banana, go determine if you go get us for banana. Every man show yourself, do what you do. Use Kayamata, you feel use juju. They don't play me your tape for artillery. You dey use collect boy salary. Make I put firewood for the fire. Send you the wire. Now you I go am and I no go retire. Bedroom voice be like say you dey for the choir. Do re mi so lati do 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 mi la la.
She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da. She dey feel da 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 da.
She said till infinity, till infinity, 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 oh yo yo. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no no no. She said till infinity, oh, infinity, infinity, oh, infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no no no. She said till infinity, till infinity, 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 oh yo yo. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no no no. She said till infinity, oh, till infinity, infinity, oh, infinity, oh. She said make I put it in, make I put it in, put it in, put it in, no no no.
Make I put firewood for the fire. Send you the wire. Now you I go am and I no go retire. Bedroom voice be like say you did for the choir. Do re mi so lati do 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 mi la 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 la.
Hello, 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 habarini za jioni. Hongereni sana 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 kwa kutune in na hongera wewe unayenisikiliza jioni hii ya leo kwa kupenda kujifunza na kuwa open minded. So bado tupo mwanzoni mwa mwaka kabisa na tumebaki na siku chache tu kumaliza kota ya kwanza, na kuna mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu, na ninaamini kila kinachotokea kinatokea for a reason, na we are taking a lesson on everything ambacho kinatokea sasa hivi. Tumebaki na 9 months na tu kufunga mwaka, na leo tupo hapa kupeana njia jinsi gani tunaweza kuanza our second quarter ya mwaka 2021. So in these 9 months, but I know that and I'm assuring you miezi 9 inatosha kabisa kubadilisha maisha yako, kuchange your life kama utahamua. I believe kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu, jinsi unavyo respond to it, that's what really matters more to you, but mtazamo wako kwenye kila jambo ndio muhimu zaidi. So I believe unanisikiliza vizuri sana, and kama unaweza kutype kwenye chat hapo, just put a comment, unanisikiliza kutoka wapi. Najua wengi wapo nyumbani, wengine wapo makazini, or maybe unanisikiliza upo kwenye gari au uko mkoani. Just type, ningependa kuona chat zenu, comment zenu, unanisikiliza kutokea wapi. So karibuni sana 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 sana. Na how are you feeling today? So naona don't see, mbona sioni? Okay, from Kigoma namwona Leonidas, namwona Joshua from Mwanza. Oh my goodness, tuna someone from Burundi. Oh wow, wow, wow. From Arusha, Jibri, from Tanga, Alice. Wow, this is good news. So how are you feeling today? So mimi moja kwa moja, majina yangu naitwa Kaminy Chudasama, ni mke to the handsome man hapo aside me. I'm an entrepreneur and professional networker. I was blessed kuwa mtoto wa kwanza kwenye familia yangu, na hiyo ilinipa mimi nafasi ya kuona nina majukumu ya kuhakikisha nakuwa ni mfano mzuri kwa wadogo zangu. So lakini pia ni msaada kwa wazazi, hivyo ilinifanya mimi nianze kuchukua responsibility mapema sana at the age of 22. I believe I was young enough, na muda huo tulipata janga la kuunguliwa nyumba, nyumba nzima iliungua huko Mwanza. Wazazi wangu walikuwa wanaishi Mwanza, na kupoteza kila kitu ambacho tulikuwa nacho, yani nyumba nzima iliungua. Na pia baba yangu kuachishwa kazi baada tu ya wiki chache nyumba kuungua. So kama mtoto mkubwa na wa kwanza, nikaona ni jukumu langu mimi kama mtoto kuwa msaada wa familia yangu. Ilibidi niajiliwe ndio ili kuweza kuprovide the family, lakini pia in which pia sikukaa sana kwenye ajira yangu. Ndani ya mwaka mmoja na miezi kama 10 hivi nilipata redundancy. Yani nilipunguzwa ofisini, and that was after kumaliza project kubwa sana kwenye kampuni fulani. Na hii tu mimi nikwambie, au mimi pia ilinikumbusha kwamba there is no job security. Hata kama wewe ni mfanyakazi bora, na of course hivyo vitu vinakuwa vinatokea. Kwa hiyo nikaja kuwa employed again at the transportation company, kampuni ambayo ilikuwa inadili na usafirishaji wa nje ya nchi kama accountant. But I was later offered another position kama HRM. So I don't know, wewe umekaa unanisikiliza. Mimi nilikuwa accountant, but nilikuwa offered pia a second position ya HRM. I accepted it, nilikubali knowing kwamba mshahara utapanda just like wafanyakazi wengine.
Unfortunately, nilibaki kulipwa mshahara ule ule na nilikuwa nalipwa mshahara mdogo sana, 800,000. Hapo hapo ndipo nilipokutana na hii opportunity ambayo leo wewe utaisikia vizuri sana. Nilianza part time, sikuacha ajira yangu kabisa. Through there nikaanza kutengeneza kipato cha ziada kilichoanza kukua kidogo kidogo mpaka kufika 1,600,000. Na of course haikuwa mara yangu ya kwanza kusikiliza hii opportunity ambayo leo mimi pia nitashare na wewe. Nilisikia mwaka 2009 nilikataa, nikaisikia 2013 nilikataa. Simply tu nilijiona kwamba nina elimu kubwa na siwezi kwenda kufanya biashara kama hiyo. So kama waajiriwa wengine nikapata kazi nyingine at a very reputable company ya insurance as an assistant accountant. Mshahara mzuri pamoja na mshahara pia kuwa mzuri, nilikuwa ninapata insurance kwa ajili yangu, mume wangu na wazazi wangu wote wawili, gari inakuleta na kukurudisha nyumbani, what a life. Lakini majukumu nayo yaliongezeka since na mimi tayari nilikuwa na mji wangu, namaanisha ndoa, lakini pia challenge za kazi zilinifanya nifikirie outside the box. So kutokuwa na ule uhuru wa muda, muda na familia na pia muda wa biashara yangu ambayo ilikuwa tayari inanipa faida kubwa sana, ndipo nilipoamua kuifanyia kazi hii biashara kwa muda wangu wote. So unaweza ukawa unanisikiliza hapa na umepitia same challenges na maybe you are wondering what to do. Upo kwenye biashara, maybe ni mwanafunzi au unapitia changamoto kwenye ajira ambayo sasa hivi upo nayo. So kwa dakika chache tu, mimi ningependa kukuelekeza namna huu mfumo wa biashara unafanya kazi na jinsi gani wewe unaweza kubadilisha maisha yako kama ulivyobadili maisha yangu mimi na watu wengi huko duniani na wengi ambao utawasikia pia siku ya leo. So I believe kwamba na wewe una ndoto, na leo una ndoto, una malengo, lakini pia malengo, yawezekana ndoto yako kubwa ni kuongeza kipato, kuwa na kipato endelevu, but maybe I mean kuwa na financial freedom au kuepukana tu na madeni na au kutengeneza kipato cha kimataifa. So yawezekana pia ndoto yako kuwa na afya bora, kuwa na mwonekano mzuri, so au maybe just to feel better, to have a better lifestyle. Pengine lengo lako kubwa ni personal growth. So kutimiza I mean, yeah, personal growth, lakini kuwa na uhuru wa muda, being your own boss, unapofanya kazi pia jambo kubwa maybe kuwa recognized. So this could be maybe one of your ndoto, one of your goals. But how about kuwa na uhakika wa maisha yako na ya wale ambao wanakutegemea, and maybe uwe na perfect retirement plan. So mi ningependa tu ujiulize haraka haraka kwamba wewe ndoto yako ni nini haswa. Mara nyingi kabla hatujatimiza ndoto zetu huwa tunapitia changamoto nyingi sana, na ujijibu tu wewe mwenyewe ndoto yako ni nini, lakini changamoto nyingi sana, sijui sasa hivi una face changamoto gani, changamoto gani kubwa. Inawezekana kutokuwa na pesa kabisa, ama kipato chako ambacho unakitengeneza hakitoshi, na uhuru maybe wa muda. Inawezekana hiyo ndio changamoto yako, au shughuli ni nyingi zinazosababisha kutokupata muda na familia. Lakini pengine wewe ni mhitimu na umekuwa ukitafuta kazi bila mafanikio, na au ni mwajiriwa na kazi yako huipendi, au una stress, ni kazi ambayo unaifanya inakupa stress sana. Pengine changamoto yako kubwa ni afya, au umekuwa kwenye ajira kwa muda mrefu na unakaribia kustaafu. Changamoto ni nyingi sana, na wengi huwa tuna tabia ya kutatua hizi changamoto kwa njia ambazo sio sahihi. Usipokuwa na pesa, most of the time mtu unakuwa unafikiria okay.
Okay, sorry. So changamoto ni nyingi sana na wengi huwa tunatatua hizi changamoto kwa njia ambazo sio sahihi. Usipokuwa na pesa, solution yako ya kwanza huwa tunaona kwenda labda kukopa, ambapo pia hurudisha zile tena madeni, kurudisha yale matatizo yako. Muda hautoshi, utapunguza shughuli unazozifanya kupata muda kidogo, na kama ni graduate bado changamoto huendelea kuongezeka, na solution huwa tunafikiria tu kuendelea kupitisha CV, kuendelea kusearch for job. Kazi ikiwa mbaya unajikuta una stress ndio, lakini pia mwisho wa siku unaamua maybe to get a new job. Afya inakuwa mgogoro, the only solution mtu unakuwa unaiona labda ni kumuona daktari. So badala ya kubadilisha lifestyle au mfumo wetu wa maisha, kufanya mazoezi na kula vizuri, it will take a long time kuishi maisha ambayo wewe unayataka. So mimi leo ningependa kukuintroduce kwenye mfumo wa biashara ambao tunatumia tunauita au tunatumia mfumo ambao tunauita biashara ya mtandao, mfumo wa kisasa wa usambazaji ambao huwa tunatumia bidhaa au huduma, yani bidhaa zake au huduma kutoka kwenye kampuni kwenda kwa mtumiaji wa mwisho moja kwa moja. Na huu ni mfumo ambao unakupa nafasi ya kugawanya muda wako na kuzidisha kipato chako kwa kufanya kazi na watu ambao wa karibu yako, watu ambao pia unapenda kufanya nao kazi. So ukitumia huu mfumo wa biashara mtandao, unakuwa unajenga biashara yako chini ya mwamvuli wa kampuni ambayo inakupa uwezo wa kutumia jina lake, lakini pia inakuwa inakupa uwezo wa kutumia bidhaa zake, mfumo wake, ambapo unaamua kujenga biashara kwa ukubwa ambao wewe unautaka. Ni biashara ambayo huna cha kupoteza but a lot and a lot to gain. Ni biashara ambayo ina mtaji mdogo sana, huhitaji big investments, lakini pia wala huhitaji wafanyakazi wala kuwa na stock kwa ajili ya biashara yako. So ni mfumo ambao utakupa kipato endelevu, lakini pia kikomo cha kurithishika, utajenga kwa muda wako wa ziada na unajiamulia wewe mwenyewe malengo yako na utapata support kwa muda wote. So kuna makampuni yako zaidi ya 7,000 duniani na wanaotumia huu mfumo wa network marketing. So ili uweze kubadilisha maisha au kubadili maisha ya wengi duniani and kugusa watu wengi. So me today I would love to introduce to you one of the big and giant company in the world. Na hii si nyingine bali ni Forever Living Products. Sasa ni muhimu sana kuelewa na kuelewa of course biashara ya mtandao kabla ya kuengage nayo, kwa sababu katika biashara mtandao mafanikio ya kampuni ndo mafanikio yako. Failure of your company ndo failure of your business. So Forever ilianza mwaka 1978, makao makuu yake akiwa huko Marekani, Scottsdale, Arizona. Inajiendesha bila madeni. Mwenye kampuni anaitwa Rex Morgan, lakini pia ina management yenye experience kubwa sana na ina muda mrefu sana, na kwa sasa kampuni imeshaenea zaidi ya nchi 160 duniani. Kampuni inazidi kukua na kwa sababu inajihusisha na au imejikita katika sekta ya afya ambayo ni very important sector ya mwanadamu, sekta ya afya na muonekano. So na pia tuna operate nchi zote za East Africa. This means una nafasi ya kujenga biashara yako all the East African countries, Zambia, Burundi, Rwanda, Tanzania, you name them. Na kwa Tanzania tu peke yake, of course Tanzania ndio headquarter. Hiyo jengo letu headquarter yetu iko hapo Victoria, jengo ambalo linaitwa Tan House building, second floor, na officially it was launched 2007 Tanzania. Hii tu ikwambie unajenga biashara na kampuni yenye experience ya kutosha hapa Tanzania na kupata support kubwa. So bidhaa zetu sisi ni asilimia kubwa zimetengenezwa na aloe vera, mmea uliobarikiwa wenye faida kubwa ndani na miili yetu, amini na body, katika kusapoti mfumo wetu wa mmeng'enyo wa chakula, kuboresha kinga ya mwili, lakini pia kuongeza kiwango kikubwa sana cha minerals kwa mwili. But pia tunajua kwamba aloe vera is one of the best kwa ajili ya ngozi ya nje. So I know a lot of people wanajua aloe vera tu ni inasaidia sana katika kuboresha ngozi zetu, maybe ukipata pimples and so on unaweza ukaitumia. So kitu gani sisi ambacho sisi tunakifanya tofauti? Of course tuna process nzima hufanywa na kwa mikono na sio mashine, ili kuweza kujua kwamba hii aloe vera ndio aloe vera iliyokomaa. Na wengi huwa tunalalamika, of course aloe vera ni chungu, tunatumia uti, sisi tunatumia ule uti ambao ni wa ndani, ule uti ambao unaonekana kama kamasi na sio ganda la nje lililokuwa na any nutrients yoyote. Bidhaa yetu sisi zote zimekuwa certified na mihuri ya kisayansi nchini, kimataifa na kidini. So ili uweze kujenga this business, unachohitaji kwanza kufanya ni ku experience the goodness of our product. Watu wengi huanza hii biashara na kupata chance ya kujenga na kununua katika punguzo la bei, na tunaamini utakavyozitumia hizi bidhaa ni rahisi sana wewe kuanza kushare the benefits ambazo utazipata kutumia hizi bidhaa au faida unasema ya hizi bidhaa na watu wengi waliokuzunguka, na kuanza kutengeneza profit kuanzia list 300,000 mpaka 500,000, milioni 1, milioni 2 kupitia hizi bidhaa. So unahitaji kuwa na wateja 1,000 kuweza kujenga hii biashara au kuweza kuuza hizi bidhaa, bali sisi tunakushauri kujenga hii biashara yako na kufikia wateja at least 20 mpaka 30 utakaweza kuwahudumia kila mwezi, na naamini huwezi kuwahudumia wateja 1,000. So Forever tuna makundi mengi sana ya bidhaa tunaweza ambayo unaweza wewe kufocus nayo, na yote unaweza ukafocus na yote ama kuchagua ungependa kuwa expert kwenye kundi lipi la bidhaa kati ya haya. So tuna makundi ya vinywaji, tuna makundi ya bee products, tuna makundi ya weight management, complex and personal care, so on. So Forever, tukija katika kundi la kwanza kabisa la vinywaji, sisi tuna hii ni bidhaa yetu mama ambayo unaiona na watu wengi they might not know the name of the company, lakini wanajua hii aloe vera gel au wengi wanapenda kuita dumu lile la njano. So ni bidhaa mama katika kampuni yetu inaitwa aloe vera gel, moja ya bidhaa pendwa kabisa na inasaidia sana katika kusafisha mmeng'enyo wa chakula ina virutubisho vingi vinavyosaidia kusupport kinga ya mwili wako au katika kukupa natural energy ambayo unahitaji every day. So pia tuna product ya pili ambayo inaitwa Forever Freedom, inasaidia sana na inasaidia mno katika kuboresha joints, viungo and the best kwa watu wenye kazi nyingi au pia wengi ambao wanapenda kufanya mazoezi au wenye matatizo ya viungo. So we have the second bottle inaitwa Beats and Peaches, yenyewe ni moja ya bidhaa inayopendwa na watoto wengi na kusaidia kulinda kinga yao ya mwili, bila kusahau Berry Nectar, moja ya bidhaa tamu lakini yenye manufaa mengi sana. When you taste it you just feel like a juice, very sweet one. Inasaidia katika mfumo mzima wa uzazi, lakini pia ku cleanse urinary tract. So kama mtu una shida za UTI, it really supports, lakini pia inasaidia katika period pains. So tuna makundi mengi, lakini pia kundi la pili tunalo ni hizi tunaziita ni bidhaa ambazo zinatokana na malighafi ya nyuki kama asali, pollen, inaongoza duniani kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa, I mean the company Forever Living Products, lakini pia malighafi ya nyuki wadogo ndio bidhaa ambazo sisi tunazitumia ambazo husaidia katika kuboresha ngozi, energy and allergies. So I know kwamba watu wengi tunajua faida za honey au faida za asali, lakini pia tuna makundi mengine tunaziita hizi nutritional supplement. Ni virutubisho vya chakula kwa lifestyle ya sasa tunavyojua, labda tu tukubaliane, ni vigumu sana, yani ni vigumu sana, vigumu kupata ule mlo uso ambao umejitosheleza virutubisho vyote muhimu ambavyo mwili unahitaji. Na of course hizi sio dawa, unaweza tu ukaona katika hivyo packages ukafikiria ni dawa, lakini sio dawa, bali ni mboga mboga na matunda. Ni bidhaa zinazosaidia kuboresha kinga ya mwili vizuri sana. Ukiangalia lishe zetu sasa hivi watu wengi hazipo vizuri na changamoto za kiafya sasa ni nyingi mno.
So kutokana na lifestyle tunayoishi, ardhi yetu yenyewe is already exhausted, lakini pia haina rutuba ya kutosha. Ukiangalia watu wengi sana wanapata magonjwa yasiyoambukiza kwa sababu ya mfumo wa chakula na afya kuwa mbaya. So lifestyle being too busy, magonjwa ya pressure, kisukari, tezi dume. So unakuta wanaume wengi pia sasa hivi unakuta wana ukosefu wa nguvu za kiume. Inaweza ikawa ni wewe au mtu ambaye amekuzunguka na unamjua ana shida hii ya tatizo la nguvu za kiume. Sasa hizi zitasaidia kwenye kuziba pengo la virutubisho mwilini. Ukiwaza kibiashara, watu wengi sana wanataka afya bora na kupata muonekano mzuri. So ukapata nafasi ya kuwahudumia hizi bidhaa, una uhakika kabisa wa soko endelevu na kupata kipato kikubwa sana, a bigger income. So kundi lingine lenye soko kubwa sana ni huko nje pia, na ni hizi ni bidhaa ambazo zinasaidia katika kudhibiti uzito or maybe weight management. Unajua katika kila watu 10 wanasema kuna watu si chini ya 4 wenye uzito uliopitiliza. Inawezekana hapo unanisikiliza mimi na upo na rafiki yako au upo na marafiki zako, lazima kutakuwa kuna mmoja ambaye ana tatizo la uzito. Tatizo ni kubwa sana na linazidi kuongezeka kila siku. Imagine going to KFC, unakutana na watoto wengi sana wanakula ile mikuku. So imagine the way tunavyokuwa tunakula vibaya bila kujali afya zetu. So Forever imetengeneza program au nasema ni program ya lishe na salama kabisa kwa afya yako, afya zetu, ambayo itakusaidia wewe kusafisha mwili wako, kupunguza uzito na kumaintain uzito wako. Na kuna watu wengi sana ambao hapa Tanzania na huko duniani ambao wameweza kutumia hizi bidhaa zetu na kupata matokeo mazuri mazuri sana. So wewe tu cha kujiuliza ni jiulize tu watu wangapi unawajua au wamekuzunguka na wanapitia hii changamoto. So tuna mama hapa anaitwa Elizabeth River, yeye ni daktari, lakini pia kama tunavyojua wamama wengi tunavyokuwa tumetoka kujifungua, watu wengi huwa tunajisahau au tunasingizia kwamba huu mwili uliokuja ni kwa sababu unajua mimi nimejifungua. Unakutana na mama anakuambia, mbona unamuuliza mbona una tumbo kubwa? Ah, wewe hujui kama mimi nimejifungua, nina watoto watatu hapa. Unafikiri nitafanana na wewe? Lakini no, jamani, we can actually change. We can change the way we look. Mimi siamini kwamba kwa sababu umejifungua that is a blessing, but haimaanishi kwamba ndio uliambiwa ukijifungua utabaki na mwili ule ule, utakuwa tu bonge nyanya. Hapana. Una uwezo wa kubadilisha mwili wako, unaweza kubadilisha muonekano wako na kurudi kule ulikotoka. So we have Eliza, yeye aliweza kutumia one of the package ya breastfeeding na aliweza kupunguza uzito. Hebu look at her now. She doesn't even look like she has a kid. So una uwezo wa kubadilisha muonekano wako. So tuna hizi package C9, lakini tuna Veronica hapo, naye aliweza kubadilisha uzito wake alivyokuwa zamani baada ya kujifungua. Imagine she's a mom of two. Ukimwangalia, ukikutana naye, you'll never ever imagine kwamba labda na watoto. Look at her. She looks beautiful. Lakini pia na my friend here, Saidi. Saidi hapo anaonekana kama mviringo, anaonekana mjomba, yani ungekutana naye wakati huo of course ungempa shikamo yake, ungempa heshima yake. But look at him, he's so young. Look at him now. So imagine ni bidhaa ambazo zinasaidia watu wengi sana, lakini pia tuna Zawadi. Zawadi yeye alikuwa na changamoto ya kuconceive au nasema labda kushika mimba. So moja ya sababu kuwa na uzito uliopitiliza, aliweza of course kutumia hizi bidhaa na zikaweza zikamsaidia akapungua uzito na pia akaweza kuconceive. She has a very beautiful baby anaitwa Larissa, but then anaendelea of course na program ya kupungua uzito, as you can see her, look at her. So kuna watu wengi sana, wengine wanakuambia tu mimi nataka kupunguza tumbo tu, lakini hizi programs zinasaidia. Imagine just within 9 days, Damadaston, imagine the way he looks. So najua kuna, this is my friend anaitwa Warda Sharif, yeye ndani ya miezi 8 tu alibadilika complete. Ukimwangalia sasa hivi haonekani hata kama alishawahi kushika mimba. So au ana mtoto, she has a very beautiful handsome baby boy. So yeye aliweza kupungua uzito wake kwa kutumia breastfeeding program. Just within 3 months alibadilika kabisa, lakini look at her after 8 months. Tuna wamama ngapi huko nje tunakutana nao? Or maybe wengine tu ni wake zetu huko, wengine ni dada zetu, shangazi zetu.
Baada tu ya kujifungua mwili unabadilika kabisa, so they have a chance ya kuweza kubadilisha the way they look. So that is mimi mwenyewe Kamini niliweza kubadilika of course ndani ya siku 9 tu. Mimi shida yangu kubwa ilikuwa ni tumbo, lakini kiukweli si tumbo tu, unaweza ukakuta unajikuta una hips, una mashavu hayo, na ukasema labda hii ndio shape yangu. Hapana, nyingine ni mafuta tu ambayo yamekuwa yamejaa ndani ya mwili. So of course watu wengi pia huwa wanafikiria kwamba nikishapungua uzito shape inaondoka. Jamani, mimi shape yangu haikuondoka, I'm still as beautiful as I am, na niliweza kupunguza kilo 5.7 ndani ya siku 9. So kuna watu wengi sana ambao wameweza kutumia hizi bidhaa zetu na kuweza kupungua uzito vizuri sana. These are just some of the testimonies za watu ambao wameweza kupungua uzito. Kuna mwingine wamepungua kilo 4.1 ndani ya siku 5, wengine kilo 6 ndani ya siku 9. Unasafisha tu mwili wako kuondoa zile taka mwili zilizokuwepo ndani ya mwili. Mwingine 2.5 kgs ndani ya siku 3. Imagine wewe una uwezo kwenda gym mwezi mzima na usipungue hata kilo 1, au ukapungua 0.5 na bado ukaongezeka tena baada ya miezi miwili. So testimonies ni nyingi, ni nyingi sana, lakini pia tuna kundi lingine la skincare, bidhaa nzuri za ngozi na kuendelea of course kuwa na muonekano wa kijana zaidi, muonekano mzuri, but we also have personal care, tunasema bidhaa za matumizi ya kawaida kama vile shampoo, deodorant na deodorant isiyo na aluminium salt, ukizingatia na hili joto, I must say soko lipo kubwa mno. Dawa za meno, najua kila anayenisikiliza hapa anapiga mswaki na kuna wengi waliokuzunguka pia wanapiga mswaki. Sasa hii ni bidhaa ambayo bidhaa ya meno au nasema isiyokuwa na kemikali yoyote when consumed, haina fluoride, haiozeshi meno bali inalinda na kutakatisha na kuondoa harufu mbaya kinywani. So bidhaa pia tunazo nyingi. Tuna kundi lingine la mwisho kabisa, bidhaa za usafi, usafi wa majumbani. Jiulize tu wewe mwenyewe unaweza kuzitumia hizi bidhaa, na of course soko lipo, soko lipo, na wewe mwenyewe ukiwa mtu wa kwanza kabisa katika hilo soko kununua hizi bidhaa kwa ajili yako wewe na familia yako. So wengi wanafanya hii biashara na kwa kuuza tu hizi bidhaa ambazo umetoka kuziona hapa sasa hivi, kila mwezi unaweza kujitengenezea faida kubwa. Unaweza ukawa umekaa na unajiuliza utamuuzia nani? Njia zipo nyingi sana. Of course tunakufundisha, tuna vijana wengi ambao pia wametoka mbali, na ukimwangalia hapo tuna kaka anaitwa Venance. Yeye ametoka kwenye familia tu ya kawaida, hana background kubwa ile umetoka katika familia sijui ya nini, lakini pia hana background ya elimu kubwa kama wengi mnaonisikiliza hapa. It's just a form 4 year, but imagine ye watu waliomzunguka ni watu wa aina gani, lakini pia aliweza kujenga biashara yake kwa kutumia tu social media na kuweza kutengeneza just kwa kuuza hizi bidhaa, soko la kupunguza uzito au kumanage uzito wako. Imagine kutengeneza faida ya 1,374,000. Jamani, how many graduates tunawajua kule nje? How many people wanafanya hii I mean wanafanya kazi, lakini pia mshahara wao haufiki 1,374,000. So wewe tu cha kujiuliza kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kwa kutumia such kind of money, au hiyo hela itakufanyia nini katika maisha yako. Lakini pia we have students here. Madeus of course sasa hivi ni mhitimu tayari, na yeye aliweza kujenga biashara yake kutumia social media, lakini pia aliweza kutengeneza of course 1,194,000 as profit mwezi wa kwanza. So mimi kuna watu wengi sana ambao wanafanya hii biashara. Najua unanisikiliza, inawezekana kwamba wewe ni mfanyakazi na una kazi yako tu nzuri, but let me ask you a question. Ushawahi kusave milioni 10 kwa kutumia mshahara wako? So look at her, this is Teddy Kisoka. Of course yeye anafanya kazi, lakini pia anaifanyia kazi biashara yake hii ya Forever kwa muda wake wa ziada, lisali moja mpaka masaa 2 hadi masaa 3 siku nyingine, lakini pia aliweza kusave milioni 10 kwenye akaunti yake kwa kutumia hii biashara. Na isitoshe aliendelea, of course hana muda mrefu sana kwenye biashara, hana hata miaka 5 kwenye hii biashara, lakini pia aliweza kujinunulia gari lake of course ambayo analipenda, Toyota Vanguard. So mimi ningependa kumwita mama huyu, mimi ni she's my business partners, anaitwa Joti Laji. Najua kuna watu wengi sana ambao wanafanya hii biashara, lakini leo ningependa wewe umsikilize, uhear her story.
So nitaenda kumunmute Joti ili tuweze kumsikiliza. Okay. Yes, Joti. Yes, Joti, karibu sana. So mi ningependa tu jamani, Joti anafanya hii biashara part time. Joti ni mama wa mtoto mmoja as you can see hapo na mume wake. Joti anajishughulisha na biashara nyingi apart from Forever, lakini pia ameajiriwa full time. Ana mtoto tu mzuri, anasoma shule ambayo ni very very expensive school. Lakini pia Joti, mi ningependa tu ushare biashara yako au background yako. Tell us a little bit about your background na wewe kama mama unawezaje kumanage muda wako na hii biashara Forever, japokuwa tayari una handle a lot of businesses and you also have a full-time job. Karibu sana Joti, tunakusikiliza. Karibu Joti. Hello, hello. Joti, can you hear me? Joti, unaweza kunisikia? Hello? Joti, you are on. Okay, inawezekana ikawa ni network problem. So akirudi tutaweza kumsikia. Okay. So nataka tu ujiulize, of course, leo ukafanya hii biashara na ikaanza kukulipa at least 500,000, milioni 1 kwa mauzo tu, utabadilisha mambo mangapi katika maisha yako? Vitu vingapi vitabadilika pale nyumbani? Vitu vingapi utavibadilisha katika familia au watu ambao wanakutegemea? So kampuni, of course, kampuni ya Forever inaamini kabisa peke yako huwezi kumhudumia kila mtu, na of course inakupa nafasi ya kujenga hii biashara kubwa kwa kushirikisha watu wengine kwenye hii biashara, na wao pia wakiwa wanafanya hii biashara kama wewe, na hapo ndipo vipato vikubwa vinavyoanza kupatikana. That's how you can make a bigger income. Na of course kwa I think Joti amerudi. Okay. So inakupa nafasi ya kujenga biashara kubwa kwa kushirikisha watu wengine kwenye hii biashara na wao wafanye kama wewe, na hapo ndipo vipato vikubwa na vingine vingi hupatikana. So kwa kuapply tu huu mfumo wa Forever itakulipa at least 345,000 kwa kila mtu mmoja ambaye anaingia, sometimes mpaka 500,000 kutokana na level ambayo wewe upo. So kwa kila mtu mmoja anayeingia, imagine that kind of income, 300,000 to 500,000, almost 500,000. So hiyo ni kwa kila mtu ambaye utakayemshirikisha kwenye hii biashara, na kwa pamoja tutakusaidia of course kujenga hii biashara. So kuna watu wengi ambao pia na wenyewe wanajenga hii biashara kwa kutumia mfumo wa of course wanauza bidhaa, lakini pia kuanza kushirikisha watu wengine na kujenga timu kubwa. So when Joti comes back tutamu unmute aweze kuongea nasi kutupa little testimony yake, lakini pia mi ningependa kumleta kwenu, huyu ni kijana ambaye alianza biashara akiwa mwaka wa tatu na amemaliza mwaka jana tu chuo. Of course amechukua one of the Yani ana title kubwa, yani the study ambayo ameichukua inaitwa Bachelor of Science in Agricultural, Natural Resources, Economic and Business, University of Dar es Salaam. So you can imagine mtu ambaye anakuletea. So mimi ningependa kumwa unmute pia, anaitwa Emmanuel. Emmanuel, I hope unanisikiliza vizuri. You are on. Emmanuel.
Okay.
Unanisikia vizuri? Nakusikia vyema. So Emmanuel, mimi ningependa ushare na watu, najua we tayari unajenga biashara na hauna muda mrefu, na mwaka mmoja tu na miezi 3 kama sikosei kwenye biashara. So kiufupi tu labda utupe story yako na kitu gani kilikufanya uweze kuanza hii biashara na unaifanyaje fanyaje huku ukiwa wakati uko masomoni by the time umeanza hii biashara. Karibu sana Emmanuel, uongee nasi.
Okay. Asanteni viongozi wangu. Kwa majina naitwa Emmanuel Kombo kama nilivyotambulishwa na kiongozi wangu, na nilifanikiwa kuanza hii biashara nikiwa mwaka wa tatu, ndio nilikuwa naingia mwaka wa tatu, na kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo vilivyonifanya kuipenda hii biashara Forever na kuianza. Kitu cha kwanza ni majukumu na malengo ambayo nilikuwa nayo hapo before. Kitu cha pili, ile hofu ya kumaliza chuo, yani baada ya kumaliza chuo ni nini ambacho nitakachokifanya, kwa sababu huwa tunajifunza kwa watu waliotutangulia. Kwa asilimia kubwa wenzangu ambao walionitangulia nikiongea nao wanakuwa bado wapo mtaani. Sasa hicho kitu kama kijana na nimemaliza elimu yangu, hicho kitu sikukipenda. Hivyo nilikuwa naumiza sana kichwa, ni nini ambacho naweza nikakifanya ili mwisho wa siku nikidhi baadhi ya mahitaji yangu mwenyewe. Na kitu cha mwisho kufanya kuipenda hii biashara ni flexibility ya hii biashara. Labda ni share kidogo historia yangu na kivipi nimekutana na hii kampuni ya Forever. Kiufupi, ilikuwa toka naingia mwaka wa kwanza chuoni, nilikuwa na hamu sana wa kujitegemea, kwa sababu asilimia kubwa wengi wetu tunatoka katika familia za chini. Sasa kidogo nilikuwa napenda sana kujitegemea, hivyo nikaamua kupanga, japokuwa nilikuwa kinyume na maamuzi ya mzee wangu. Sasa nilikuwa najitegemea kwa kila kitu, kuanzia kodi, mahitaji ya pale nilipokuwa nimepanga kwa kila kitu. Sasa ilikuwa bado sijafikiria zaidi, huku nilikuwa nikiwaza boom nalopokea ile 500,000 ni kubwa zaidi. Sasa maisha yalikuja kubadilika pindi nilipohama nikahamia Riverside, ambapo kodi chumba nilichohamia kodi yake ilikuwa ni kubwa zaidi. Sasa ikawa ni ngumu zaidi kuhandle baadhi ya vitu. Kumbuka nategemea boom peke yake. Sasa hapo ndo nilipoamua sasa kufanya baadhi ya biashara ndogo ndogo. Nilianza kuuza baadhi ya vitu kama nguo za kina dada. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye yupo Mzumbe, nilikuwa na mtu nachukua mzigo huku natuma kule. Sasa changamoto ilikuwa ni nyingi na rotation ilikuja kufeli baada ya rafiki yangu aliyokuwa anasoma Mzumbe kudisco. Sasa alipo disco karudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani kidogo biashara na ile rotation ikafa. Sasa nilikuwa najiuliza vitu gani ambavyo naweza nikavifanya ili nipate kipato changu na pia niendelee na masomo yangu. Sasa kila nikifikiria vitu vingi ambavyo nilikuwa navifanya vilikuwa vinanihitaji moja kwa moja mimi niwepo. Mfano, nilifikiria sana kuanzisha biashara ya kununua ndizi, nazitoa Bukoba nazileta huku. Sasa nilikutana na mtu mmoja ambaye anaifanya hiyo biashara, akaniambia we mtaji wako ni mdogo sana, kwa sababu ni mdogo utahitaji kupandisha yale malori ambayo yanageuza, ambayo almost yanatumia karibia wiki nzima kutoka huko kuja kufika huko. Sasa hizo ndizi zako utafikisha zishaiva, sasa utamuuzia nani? Kidogo ikawa changamoto. Na pili, usimamizi wake ukawa ni mgumu zaidi. Kumbuka niko mwaka ndo nilikuwa najiandaa kuingia mwaka wa mwisho. Sasa ile hofu na mashaka, sasa nitafanya nini? Unaona? Sasa ilikuwa ni nipo field, nilikuwa nafanyia bandarini. Sasa nilipokuwa mimi nakaa Riverside napanda magari mawili. Kidogo life ilikuwa ni tough kwa sababu unaenda field sio kwa sababu ya kufanya, ila kwa sababu kuna msosi wa bure, unafika unakula, ukirudi nyumbani pasi ndefu. Basi nikaamua sasa kujishughulisha zaidi, nikawa dalali. Yani tunakaa pale hapa wenyeji wa Ubungo Riverside, hapo mbele ya Riverside Hall kuna kijio cha watu wengi zaidi. Nakaa pale, watu wanaokuja kutafuta chumba, wanafunzi na kadhalika, unaongea nao, una connect na madalali ambao tunawafahamu zaidi, then tunagawana ile portion kama ni 5,000 5,000, inategemeana na mlolongo wa watu. Sasa nikaona bado sipati kile kipato ambacho mimi nakitarajia, kwa sababu nikifikiria ndo naingia kumaliza, na pia mimi ni mtoto wa kiume wa kwanza nyumbani na wanaonifuata wote ni wadogo zangu afu ni wa kike. Kwa hiyo nisipoonyesha mwanga basi na kidogo ita disappoint hata mimi hata mzazi pia. Sasa kwa bahati nzuri nilipokuwa nakaa ikatokea mtu kahama, kwa kile chumba kilichokuwa wazi nikakitangaza. Baada ya kukitangaza wakaja watu baadhi, mmoja wapo alikuwa ni leader wangu ambaye alinitambulisha kwenye hii biashara. Sasa amekuja nikamuelekeza, akakipenda, akahamia. Sasa kuhamia, katika kukaa naye na kujifunza zaidi, kwa sababu ni wa kike, kwa hiyo nilikuwa najua kabisa huyu aidha na mtu wake au anafanyaje hivyo, mawazo ya kibinadamu. Baada ya kuniambia kwamba hana kazi na kamaliza na yeye and then anafanya hii biashara afu ni ya mtandao, kidogo ikabidi niwe najifunza zaidi kwake. Bahati nzuri nilifanikiwa kuhudhuria baadhi ya mikutano mikubwa, hapo ndo nikapata uelewa zaidi wa kampuni ya Forever. Na hapo ndo ikawa safari yangu ya kuanza na kufanya maamuzi kujiunga katika hii kampuni ya Forever, kwa sababu cha kwanza nilichoambiwa ni mtaji mdogo, na cha pili nitapokea support. Na mimi kitu ambacho nilikuwa nakiogopa ni kupoteza ile mtaji wangu, kwa sababu nikipoteza nimekwisha, kwa sababu sina sehemu nyingine ile ya kupata kipato. Basi hapo ndo nilipoanza, na namshukuru Mungu, niendelea kupata support kwa viongozi wangu wa juu, na pia nilifanikiwa, na mpaka sasa hivi naifanya hii biashara. Nimemaliza chuo, nimemaliza mwaka jana, na sasa hivi nipo kwangu, sijarudi nyumbani, najitegemea kwa kila kitu, naendesha maisha yangu kupitia hii kampuni ya Forever.
Okay, so asante sana Emmanuel, na naamini of course jamani Emmanuel ameweza kufanikiwa pia. Mimi na kama unavyoona hapo katika screen yako hizo, hii ni bodaboda yake pia ameweza kujinunulia kwa kutumia tu hii biashara, na haipo moja, ziko mbili. Lakini pia imagine kwenda kubadilisha maisha. Jamani, watu wengi tunapenda kuangalia TV, from TV ya chogo to flat screen. Tena hii ni TV ambayo ni smart TV, wifi, kila kitu unapata. Look at that sitting room jamani, mtoto wa kiume huyo na ameweza kubadilisha maisha yake. Lakini pia jiko, jamani, tuache kula nje. Amejinunulia jiko jipya kabisa na stand yake ya kuwekea jiko. So Emmanuel, mi nikupongeza, lakini pia labda ningependa tu unawashauri nini wanafunzi ambao bado wanategemea wazazi au wanatamani kufanya hii biashara lakini wanaogopa? Unawashauri nini?
Okay, asante. Okay, asante kiongozi wangu. Cha kwanza, we kama ni mtoto wa kiume na bado unajiona hujakua kidogo, inabidi ubadili mawazo, kwa sababu hadi unapofikia hatua ya chuo wewe ni mtu mzima, na pia serikali inakutambua kama wewe ni mtu mzima. Sasa zile fikra za kusema kwamba bado nategemea au bado nawategemea wazazi, inabidi tuzibadilishe. Cha kwanza tuwaze kwa nje ya boksi kwamba maisha baada ya chuo. Unajua vijana wengi, hata mimi mwenyewe nilikuwa naona kipindi tupo chuo tulikuwa tunalemazwa na zile elimu tunazozipata na bumu tunayopata, tunahisi kwamba tushaajiriwa, na pia fikra zetu nyingi zinakuwa ni kwamba tukishamaliza lazima upate kazi. Sasa kama tunavyofahamu, sio Tanzania tu, changamoto ya kukosa ajira au unemployment ni kubwa sana. Sasa kama kijana lazima uwaze nje ya boksi, na pia uwe msaada katika familia na usiwe mzigo. Na kitu cha mwisho kwa mtu ambaye ana hofu na kuanza hii biashara, ni muondoe shaka, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na hofu kupoteza mtaji wangu. Kwa nini namwambia hivi? Kwa nini namshauri? Kwa sababu mwenyewe ni kitu ambacho nilichokiona na ni kitu ambacho nilichokutana nacho. Cha kwanza, kwa nini aondoe hofu na mashaka? Cha kwanza, hii biashara ina mtaji mdogo. Cha pili, atapokea sapoti ya kutosha kwa viongozi na watu wanaoifanya hii biashara na watu waliofanikiwa. Na kingine, pamoja na kupokea sapoti, hii biashara ina uhakika wa masoko kulingana na position iliyopo. Yaani wateja ni wengi na tutoweza kuwamaliza. Sasa vitu vyote hivyo vinaweza vikamfanya mtu aondokane na mashaka na kuanza hii biashara haraka iwezekanavyo.
Wow.
Asante sana Emmanuel, natumaini mmemsikia wote Emmanuel ametoka wapi na leo anaishi maisha aina gani. So wewe kama mzazi una kijana wako hapo nyumbani, hebu jaribu kumpa hii opportunity pia, inaweza ikambadilishia na yeye maisha yake kama ilivyobadilisha maisha ya Emmanuel. So tuna Joti amerudi tena online. So Joti, ningependa kuku unmute uweze kushare story yako. Just tell us a little bit about yourself and wewe kama mama unawezaje kumanage muda wako huko wakati unafanya hii biashara. Karibu sana Joti.
Asante sana Leader Kamini. Asante sana nyi wote kutafuta muda kusikiliza sisi hapa. Alafu na hiyo ni actually it's a big honor ile naweza kushare story yangu na nyinyi wote. Namna nimetambulishwa hapa na Leader Kamini, mimi naitwa Jyoti Lalji. I'm a mother, I'm a wife, I'm a homemaker, and by profession, I'm a business manager with the experience of 14 plus years now. The reason I'm in the Forever business is nimefanya kazi mwaka 13 kwenye kampuni moja tu, na wakati nilikuwepo pale kwenye kampuni hiyo moja, I took up a lot of responsibilities ya nyumbani kwangu, lakini as per maisha inapoendelea kila kitu inabadilika, na ilikuwa sijategemea kama hali yangu itabadilika namna hiyo wakati nimekutana na siku ambayo bosi yangu ameamua kufunga biashara. Nimefanya kazi 13 years, and after 13 years of total dedicated job nimepata nafasi, nimepata siku ambayo sina kazi kabisa for 3 months continuously. Ilikuwa sina chochote cha kufanya. I was completely blank, nilikuwa depressed sana. Saa zile wakati nimeendelea kutafuta ajira, lakini pia nimepata jifunzo kubwa sana ile ni nikidepend on one income. That is the biggest mistake that I was doing it. 13 years I spent on only one income, on one sourcing only one income. Kwa hiyo kuna siku imepata, I learned it from my mistake, but then I decided sitategemea na biashara moja or source of income itakuwa moja peke yake. As Leader Kamini introduced just now, my daughter studies in one of the best schools in Hopec, where you can imagine the responsibilities that we need to share at home. Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya kazi. It was do or die situation in short. Kwa hiyo nilipopata ajira, bahati nzuri nimepata ajira, lakini pia nimeanza hiyo biashara ya Forever Living Products under the leadership of Leader Kamini, and then kuanzia hizo miezi 8, the progress, the personal growth that I have sensed it, I have experienced it, it is incredible. Manake kila siku sasa hivi nimepata tu maendeleo, kila siku nakutana na watu mpya mpya, naendelea na biashara yangu, na pia nimepata opportunity on the way wengine pia. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli nafanya kazi kama biashara nne at one go, and I'm able to manage all this biashara. Ile nimepata experience kutoka Forever Living Products, nimepata confidence, nimepata boost kubwa sana kuongea na watu. Namna unanisikia sasa hivi, hata Leader Kamini mara mwisho nakumbuka alisema unaweza kuongea na Kiswahili sasa hivi. Nilikuwa naogopa kuongea, kusikia naweza kuelewa, lakini kuongea hiyo confidence ilikuwa sina kabisa. Well, this is the business that gave me not only the opportunity and financial freedom, pia amenipa opportunity ya personal growth. So I'm not stuck in one place. I'm growing day by day. I'm learning. It's a process that najifunza kila siku. And it is an amazing journey. The opportunities that it is always giving us, it is leaving us with. Hello.
Yes, tunakusikia.
Yeah, you can hear it, yeah? Okay. Kwa hiyo sasa hivi in fact juzi juzi tu, it was last month, nimeweza sio kumaliza deni zangu ambayo nilipata kwa njiani wakati nilikuwa na sina kazi, lakini pia sasa hivi I can save for myself.
Forever has taught me that I should dream for myself. So kuna ndoto yangu ilikuwa, I think it was somewhere in 98, 99, 20 years back, I was dreaming to buy a scooty for myself. And I think you guys saw it in the picture here that I have recently bought a scooty for myself. It's a second-hand one, but I decided that I should buy something that will give me a happiness. And happiness that I managed to save an extra income. It wouldn't have been possible. Itawezekana kama taendelea na kusave zaidi kama sina kazi, kama nategemea na mshahara moja tu ili niendelee na maisha yangu vizuri kabisa. My family, when I look at them again, they are all happy, they are all content. You know, the feeling of accomplishment ambayo biashara amekupa hiyo ni change of life. Yes, it is. It has changed my life in and out completely.
Wow. Thank you so much, Joti. Thank you so much. So unajua hii biashara ina uwezo wa kubadilishia maisha yako completely. As umemsikia Emmanuel hapo, umemsikia Joti as well. Wote hawa wameweza kufanikiwa kutumia hii biashara, na I say hamna ndoto ambayo ni ndogo. Imagine since 1998, 1999 alikuwa na ndoto ya kuona skuti, even though ni second hand. Watu wangapi wana uwezo wa kununua hiyo second hand, a car, maybe a scooter? So nikupongeze sana Joti kwa mafanikio yako, and we are so ready to celebrate Joti and Emmanuel more of your success. So Forever inakupa chance si tu ya kutengeneza pesa bali kupata incentives tofauti na nafasi ya kuexperience vitu vizuri sana. Hizi ni motisha na of course nasema ni pongezi za kufanya biashara vizuri na kiwango fulani katika business. So tuna incentive nyingi kama Forever to Drive. Pengine unatamani we kumiliki usafiri wako kama Joti alikuwa anatamani ya kumiliki skuta yake, au unaweza kuwa unatamani of course kumiliki your brand new cars, gari lako wewe mwenyewe binafsi, ambapo yote haya yanatokana na hii Forever to Drive incentive ukiwa umequalify kwenye kampuni. Of course kampuni inakuwa na uwezo wa kulipa kuanzia dola 400 hadi dola 800 kila mwezi kwa kipindi cha miezi 36 au miaka 3 mfululizo. So kuna watu wengi sana, watu wengi walioanza hii biashara wakiwa na maisha ya kawaida kabisa, wametokea katika backgrounds za kawaida kabisa, na leo wanafurahia, wanamiliki na kuendesha their own cars, zingine zikiwa ni brand new cars. So tuna kiongozi wangu, mimi ni kiongozi wangu nampenda sana, anaitwa Blandina Njau. Huyu ni kiongozi of course, lakini pia ni one of the lady ambaye anapendwa, lakini pia we call her a diamond lady. Yeye alipitia maisha ya chini, usione tu the way she looks good with a beautiful car, amepitia maisha ya chini kabisa na mpaka hapa alipofika. Of course hakuanza Forever na kununua hilo gari moja kwa moja, alitumia tu usafiri wa kawaida kwa mabasi, daladala, I mean bajaji hizo, bodaboda, akaja kanunua gari lake la kwanza Toyota Harrier. Lakini pia alikuwa na ndoto kubwa ya kumiliki gari zuri kama hiyo, I mean, Cherokee. So imagine having such a beautiful car, and on top of that you brand it with your name, Blandina. So imagine unanisikiliza hapa ukaamua kubrand your own car with your name. Jamani, hiyo ni pesa nyingine ya kununulia IST. So you can imagine. Lakini sio yeye tu, tuna watu wengi sana. We have Veronica Kunja, yeye alianza hii biashara kama mwanafunzi. Of course down the line she is a wife, she has kids, na sasa hivi haishi tena Tanzania, anaishi South Africa, but naye aliweza kumiliki gari lake, brand new car. Na of course hakuanza hapa, alianza na magari mengine madogo madogo kama mawili, then mwisho wa siku kuweza kumiliki such a car. So wewe ni mwanafunzi, una uwezo wa kuanza biashara. She should be your icon maybe. Mtu ambaye alianza biashara akiwa mwaka wake wa kwanza kabisa University of Dar es Salaam. But kama wewe una ndoto kubwa of course, basi Forever ni sehemu sahihi ya kufanyia kazi malengo yako. Hawa ni baadhi ya Watanzania katika kampuni yetu ya Forever, walianza wakiwa na maisha ya kawaida kabisa, ila walikuwa of course na ndoto kubwa kuliko changamoto zao. Hii ni familia ya Mgoyos, ni professionals. Imagine waliweza kujenga hii nyumba bila stress. Watu wangapi tunajenga nyumba tuna stress? Tunaanza kubadilisha hadi mlo ndani ya nyumba na kuanza Kula mikate kila siku. Imagine a company that gives you all. Watoto wanasoma shule nzuri sana St. Constantine huko Moshi. Imagine hiyo ada, lakini pia uwezo wa kula vizuri, kuishi vizuri, lakini pia kujenga nyumba yako nzuri kama hiyo. Kuna nyumba afu kuna home. Sijui tunaelewana hapo. Lakini pia tuna kiongozi wetu mwingine naye aliweza kujenga nyumba yake, very beautiful house just nearby the beach, yani huko upepo, hata ukilala huoti majoka wala nini, yani wewe unaota tu ndoto nzuri tu kila siku. So you can imagine biashara ambayo inaweza ikakubadilishia maisha yako completely, completely. So lakini pia tuna incentive nyingine, unasema motisha nyingine kama safari za kimataifa. Forever kila mwaka wanakupatia safari mbili, ticket mbili, lakini pia pesa ya matumizi na kulazwa 5 star hotels globally. So imagine, sijui kama wewe una ndoto ya kusafiri, lakini mimi pia sikuwa na hiyo ndoto pale wakati naanza biashara, kwa sababu kitu kikubwa ambacho nilikiona Forever ni kusaidia familia yangu, kurudisha furaha ya familia yangu, lakini kumbe I had dreams. Nilikuwa na hizo dreams ambazo nilikuwa tayari nimeshazisahau. So I really thank God Forever aliweza ku revive my dreams, na kumbe na mimi napenda kusafiri bwana. Lakini pia si tu hizi safari za kimataifa, pia huwa tuna safari ambazo tunasema local traveling hapa hapa East Africa. Kila mwaka mwezi wa 12 huwa tunasafiri katika nchi za karibu East Africa. So we have this global rally experience ya kipekee kabisa ambayo inakupa of course kukutana na watu wengi kutoka nchi 165 duniani kama nilivyosema pale mwanzoni. So hizo picha ambazo zimepita hapo, of course hizo nilikuwa one of the trips, tulienda Mombasa, tulienda Kigali, tulienda, yeah. So lakini pia safari yangu ya kwanza kabisa kusafiri na hii kampuni, jamani, mimi I've never been to any other country apart from Tanzania, Kenya, Uganda, hapo nchi zetu tu za karibu karibu, lakini through Forever niliweza kupata hii chance ya kusafiri. I can say this was a dream come true. I've never been to Dubai na namshukuru Mungu sana. Safari yangu ya kwanza kabisa na hii kampuni iliweza kunisafirisha. Of course it was one of the best. So tuliweza kupata safari ya kwenda Dubai. Hapo tulikuwa desert safari. One of the experience nilikuwa naona tu katika TV kama wengine tunavyoangalia, and of course nilikuwa na marafiki zangu, my leader, mtu ambaye pia aliniingiza kwenye hii biashara, my very good friend anaitwa Rada na mume wake. Hii pia ni safari nyingine mwaka 2018 pia tuliweza kupata kusafiri na Watanzania wenzetu wengi wengi, more than 26 Tanzanians waliweza kwenda kuvisit Marekani, na tulikuwa tunasherekea mwaka wetu wa 41 kikampuni, 40 years of the company. So of course kama tunavyopenda bata wa Tanzania, tuliamua kwanza kwenda kabla ya tarehe za events. Kwa hiyo tulienda moja kwa moja Houston, niliweza kuweza kukanyaga hapo Texas. That's another state, lakini tulikaa kwa siku chache. Then we went to Dallas. Imagine my millions of people hapo ambao wamekaa wote hao wanafanya Forever. So unaweza kawa umeisikia hii biashara na ukasema no, haiwezekani, hawa ni waongo. So mi tu ujiulize, hawa watu wote ambao wamekaa hapo nyuma pia hao wenyewe wanakudanganya? Wote hao wamedanganywa na kampuni moja? Hapana. So hii kwambie tu it's one of the best company. Of course tukiwa nje huko, of course inabidi pia hata ukiwa ndani ya nchi yako uwe very proud of your country. That's me right there. Then these are my friends, my very good friends. Lakini pia Warda Sharif ni one of the person ambaye aliniingiza kwenye hii biashara. That's a lady ambaye namuongelea, ni mtu ambaye alini introduce kwenye hii business mwaka 2014. So hizi safari za kimataifa ni safari ambazo ni nzuri sana. You get to enjoy, you get to experience, you see a lot of people. Maybe wengine ndio waliokualika sehemu hii. I see Lightness pale, namuona Warda, namuona Veronica Kunja. So pia niliweza kupata chance ya kwenda kutembelea Chicago after events kuisha. I say, the money is beautiful, lakini pia these places are beautiful. Naambiwa yani usiposafiri ni sasa bado hujatoa yale matongotongo, yani hujaiona dunia vizuri. So Chicago was most of the best place I loved, lakini pia niliweza kukanyaga New York. Wow, this was my best day. Of course tulikaa Marekani for more than 15 to 17 days kama sikosei. Pia tuliweza kwenda Michigan and then New York. So Ni biashara ambayo ni nzuri, biashara ambayo inaenda kubadilisha maisha yako. Trust me, traveling is the best thing you can ever do. All these events na lakini pia tuna safari nyingine ambayo tunaita Eagle Manager Retreat ambayo itakupa nafasi ya kwenda nchi ulizokuwa unazitamani, kukutana na watu ambao wameifanya hii biashara vizuri sana. As I said, that's my mentor right there. And this lady here ambaye ameshika simu, Blandina Njau. Of course naye aliweza kusafiri na familia yake. So you can imagine what kind of business I'm talking about. Nikisema tiketi mbili, mama yake pia anafanya biashara. So it's a family business. So hizi incentive ni nyingi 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 mno, lakini pia one of the incentive kubwa kabisa kuliko zote ni hii chairman bonus, tunaita gawio la faida. Kila mwaka Forever inatoa asilimia ndogo ya faida yake na kurudisha kwa wale waliofanya vizuri kwa huo mwaka. So kama una malengo makubwa, of course na wewe una uwezo wa kutengeneza cheki kama hizo. Huyu ni kiongozi wetu, hii ilikuwa ni cheki yake ya kwanza kabisa dola 6,000, I think ilikuwa sijui Marekani. Yeah, so imagine that kind of money. Na ilikuwa cheki yake ya kwanza, but 2015 aliweza kutengeneza cheki kubwa sana, cheki ya kwanza kubwa I mean Africa, dola 310,000, that's almost ukikadiria ni milioni 600. Wewe milioni 600 ingekufanyia nini kwenye maisha yako? Ingebadilisha vitu vingapi kwenye maisha yako? Hilo swali ukae ujiulize. So mimi nashukuru sana watu ambao wameweza kuongoza hii njia kutuonyesha mafanikio, but si tu Tanzanians, lakini tuna watu kwa duniani. Hii ni couple ambayo iko South Africa, and then we have one of the best pair, analipwa hela nyingi sana kila mwaka, yeye anakuwaga ni namba moja duniani. So imagine kukutana na watu wa namna hiyo, dola 1,549,000 na senti zake. Guys, that's a lot of money. That's a lot of money. Wewe ungefanyia nini? Wewe ungepata hiyo hela moja tu, yani cheki hiyo moja tu, tungekusahau. So of course pia niliweza kupata chance ya kukutana na hawa watu na ambao kaa na uwaridi na wewe unukie. So I'm also praying and working hard for my check. So mimi tu nikwambie kwamba tutapiga hatua wote. Utapata full support. Utapata full support wakati unaanza hii biashara. Jiulize tu watu wangapi unawajua na wamekuzunguka, na unaweza pia ukashirikisha hii biashara ukabadilisha maisha yao. So you might be asking yourself a lot of questions. So mi kama nilivyokuambia, tutakupa support, tuna structure ambayo tutakupatia, lakini pia tutakusaidia katika mikutano yako ya ana kwa ana, lakini pia mikutano ya group meetings, I mean mikutano ya watu wengi, lakini pia business opportunity meeting kama hii ambayo unaisikiliza siku ya leo. Of course mtu aliyokualika si mtu ambaye anaongea muda huu, so we give you that kind of support. Lakini home launches, mikutano ya majumbani, these are my favorite. Tutakusaidia ku launch biashara yako pale nyumbani kwa majirani zako waweze kujua pia na unafanya biashara na kuanza kutengeneza wateja wachache pale mtaani. Lakini tuna videos, mtu hayupo Dar es Salaam, yuko nchi nyingine, yupo mkoa mwingine, una uwezo wa kumtumia hizo video za biashara ambazo tayari zimeshatengenezwa, videos za bidhaa zimeshatengenezwa kwa ajili yako kuweza kushare na watu wengine. Lakini mikutano ya online meetings kama hii hapa ambayo tunasikiliza sasa hapa. So tutapiga hatua kwa pamoja, lakini pia ili uweze kuanza hii biashara unaweza kuanza kwa startup pack ambayo ni 1,300,000. Utajichagulia bidhaa ambazo wewe unataka kuanza nazo, au unaweza kuanza na pack ambayo tayari imeshaandaliwa na kampuni ambayo ni 999,413, bidhaa ambazo ni zinatoka pia kwa haraka. Ukishindwa kabisa hizo package, unaweza kuanza na mtaji mdogo ezi mdogo mpaka 300,000, na unaweza kuanza hii biashara, na tutakushika mkono kuweza kujenga hii biashara kwa pamoja. So usiwe na wasi kabisa. Umeshindwa, unaweza kuanza pia na 650,000. Mimi nasema kama kweli una lengo na unataka, umeona vitu vingi katika hii biashara, katika hii presentation, una uwezo wa kuanza hii biashara. Haijalishi, hela si tatizo. Hela sio tatizo, ni uamuzi tu ambao wewe uliokuwa nao. So Mimi ningependa kumaliza kwa hii saying, but again, if someone offers you an amazing opportunity, you're not sure you can do it, say yes. We sema tu ndio, tutakufundisha how to do it. So I know utakuwa unajiuliza maswali mengi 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 mno. Will this business work for me? Will these products be helpful to me? Oh my dear ones, yani hizi bidhaa zitanisaidia kweli mimi? Biashara kweli itafanya kazi kwangu? Trust me, I've seen people fail kwenye hii biashara, lakini watu wengine kuweza kufanya vizuri katika hii biashara. So all you need to know why people fail. Najua unaweza ukawa unasema namjua rafiki yangu, namjua shangazi yangu, namjua anko wangu, namjua sijui mwalimu wangu alikuwa anafanya hii biashara na akafeli. Wewe tu unachohitaji kujua ni kwa nini watu wanafeli. Unaweza ukawa umeelewa, umependa, but umekaa unajiuliza, hii biashara itafanya kazi kwangu? Hizi bidhaa zitanisaidia kweli? Nimeona watu wakianza kama nilivyosema na wanafeli, sijui anti, sijui nani, lakini unachohitaji kujua nini wanashindwa wapi? This is not a magic, ni biashara na ni biashara kama biashara zingine huko nje. Kuna watakaofanya na kufeli na kuna watakaofanya na kusucceed. Inabidi tu uchague na kuamua unaanza biashara ili ufanikiwe. Kama unataka kufanikiwa, lazima uwe serious. Huu ni mradi wako, yani ni mradi wako mpya kabisa. Kwa hiyo muda na juhudi is required. So you just need to give yourself like 10 hours a week kufanya hii biashara. So I know you'll be having a lot of fears, umejaa na hofu. It is okay when there is a great opportunity. There's always be a great fear as well. So nataka tu nikwambie, fear is not real. Yani fear is not real. Hamna swali ambalo utakalokaa na kujiuliza sasa hivi ambalo mimi sitokuwa na jibu lake, au mtu aliyekualika katika hii meeting hana jibu lake. Unachotakiwa ni kuuliza swali kwa watu sahihi tu. So watu wengi hupoteza fursa kwa kuuliza maswali kwa watu wasiojua wala ambao hawafanyi biashara. So imagine mtu unataka kuwa rubani alafu unamuuliza mwendesha bajaji. So what do you expect? What do you expect? Unategemea kujibiwa nini? He can never give you the right answer. Atakwambia unajua ukipanda kule juu utadondoka, utakufa. Unajua, yani it's not possible. Kuna a lot of answers ambazo utapata kwa watu wa namna hiyo. So let me tell you, my dear, my brothers and sisters, your bills are yours, not your friends, not your friends. Let's not ask advice to wrong people. Ask advice to the right people. So mimi tu ningependa kukukaribisha at this point, kukaribisha kwenye familia yetu. We guarantee you full support, tutakusaidia kufikia malengo yako na kupata mwongozo hatua kwa hatua ukiwa umepartner nasi katika hii biashara. These are people that tunafanya nao biashara. So I welcome you to this family, an amazing family ambayo inafanya hii biashara very successful, very serious. So kama nilivyosema, nawakaribisha katika hii biashara. This is my mentor Blandina Njau. So kila mtu ambaye ananisikiliza hapa, wewe ni mgeni na ungependa kuanza hii biashara, trust me, I'm telling you, anza hii biashara haraka sana. Yaani isifike Jumatatu hujaanza biashara. This mentor of mine atakuwa anafundisha, atakuwa na very powerful training, na hii training ni kwa ajili ya members tu, only members. So make sure you are a member tayari before Jumatatu. Basi mwisho iwe kabla ya saa 11 au maybe saa 1 kamili. Kabla saa 1 haijafika, wewe tayari umeshajiunga na hii biashara. She's going to teach a lot of things. Imagine the title tu inakwambia finish the first quarter powerful. So utapata a closed training kutoka kwake, a live training. So imagine what a luck. What a blessing. So mimi nikutakie jioni njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza and I wish you all a great success. So thank you so much and have a great night.